Mwanadamu atakapokuwa katika sakaratul maut, roho imefika katika koromeo. Unajua ndani ya Qur'an jambo gani la pekee atakalolitamani? Nenda katika suratul Munafiqun, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Na toeni katika vile tulivyowaruzuku, min qabli an yatiya ahadakumul maut, kabla ya mmoja wenu kufikiwa na umauti. Mmoja wenu atakapofikiwa na umauti katika sakaratul maut, roho iko katika koromeo, ataomba ombi moja tu, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Atasema, e Allah, nakuomba unicheleweshe muda mdogo tu, muda mchache tu. Ukafanya nini? Ukaswali? La. Ukafunge? La. Ukahiji? La. Ukafanya umra? La. Ufanye nini? Fa asaddaqa, ili nikatoe sadaka. Thamani ya kutoa sadaka utaijua pale roho inapokutoka. Na ndio maana jambo pekee atakaloliomba mwanadamu, Rabbi nicheleweshe kidogo, nipe muda mchache ili nikatoe vile nilivyovichikichia kwenye vibubu. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Rabbi, nipe muda mchache nikatoe sadaka na niwe miongoni mwa waliokuwa wema. Allah anamjibu, anamwambia nini? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Babu, it's too late. Kamwe sitoichelewesha nafsi ambayo tayari ahadi yake imekwisha fika. Kwa hiyo anaondoka huku anatamani zile pesa alizozichikichia azitoe kwa ajili ya Allah.
Tunaomba Waislamu tutengenezee msikiti na madrasa.
Ndugu zangu Waislamu, dunia si chochote si lolote. Tunawaomba Waislamu mtujengee msikiti, madrasa na nyumba ya mwalimu, maana mwalimu mwingine anakuwa anatoka mbali.
Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi yote mwenye kufanya kheri hata uchembe tu ataikuta mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Basi nami nawahusia Waislamu wapenda kheri waje katika kheri, wajenge nyumba hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Msikiti ukijengwa utahamasisha wenzako waweze kuswali.
Ndio nitahamasisha kwa kadri niwezavyo. Tambua kuwa kuswali ni tumeitwa duniani kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, si bali kutembea tembea tu hivi hivi. Na tujue Qur'an. Maana ukijua Qur'an ndipo utavojua kuswali kwamba unatakiwa usome nini na nini ukifanya wakati unaswali.